Siasa nyingi na hakuna maendeleo ambayo analeta. Kenya ilipata uhuru wa kibendera, lakini uhuru wa kiuchumi na masala ya kijamii hatuna kabisa. Mzungu akarudi Ulaya, Mwafrika akapata uhuru, lakini yule Mkenya hakupata uhuru wa masala ya kijamii na masala ya kiuchumi. Kwa hivyo muhimu kabisa ni kwamba tuamue kwamba ni bora zaidi tukuwa na viongozi ambao wanatilia mkazo wa uadilifu. Na ndio maana mimi kama kijana kutoka kwa chama cha NTP, chama cha kitaifa cha kuleta mapinduzi katika uongozi na kwa njia ambayo ina uadilifu, the National Transformation Party, bringing leadership with the integrity. Tunaamini ya kwamba ni muda umefika vijana na wananchi katika taifa la Kenya na wale ambao wanajivunia katika umoja wa Afrika, Pan Africanist Association, naamua kwamba ni vema taifa lote kwa jumla na ulimwengu kwa jumla wapate kugundua kwamba kuna mwamko mpya katika Kenya, ya kwamba hao wote ambao wanatuchezea michezo huku na huku, michezo ya kalongo, soka ambayo haileti furaha, kwamba kuna wale ambao wanaongoza katika serikali, kwamba kuna opposition, na hao wote ni nyani ambao wanacheza katika msitu mmoja. Sisi tunajua kwamba hatuwezi potezwa na hawa wanasiasa wote, tunawafahamu walivyokuja, na kama National Transformation Party tunaambia vijana wenzetu wakae ngangari, we are bringing integrity na uadilifu katika siasa ya Kenya, na huu uadilifu si katika Kenya peke yake. Tunaleta huu uadilifu si katika Kenya peke yake, ni uadilifu ambao unasambaa katika Afrika nzima.
Naam, kamata kipaza sauti vizuri.
Vijana wenzetu kutoka nchi zingine za Kiafrika wanasikiza kile ambacho kinafaa kurekebishwa na wanafanya jinsi ambavyo wanafaa kufanya. Na katika Kenya ni kwa muda tu, na tutakuja kutazama kwamba mambo haya yatakuja kutimilizwa.
Naam. Na mimi nikuulize, je, serikali ya kaunti sehemu unakotoka wewe inafanya kazi jinsi inavyofaa na unahisi ugatuzi imepiga hatua katika kaunti hiyo?
Naam. Katika taifa la Kenya mimi nimebahatika kuweza kuishi kaunti kadhaa katika masala ya kazi na kuzungumza na vijana hapa na pale. Kaunti yangu ya kuzaliwa pande ya Kakamega, tumeona upuzi mwingi sana tangu devolution ije, ugatuzi. Manake magavana wote ambao wamekuwa katika kaunti ya Kakamega kuanzia na FCPA, the Fellow of Certified Public Accountants, Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya na Bwana Fernandes Odinga Baraza, bure kabisa. Na mbona ni bure kabisa? Manake wale ambao ni viongozi wao kutoka kule juu, chama haswa cha ODM, wale ambao ni viongozi wao wote wamepotoka katika uongozi. Kwa
Utoaji huduma uko namna gani katika kaunti ya Kakamega?
utoaji huduma katika kaunti ya Kakamega uko hali ambayo hakuna mwananchi yote katika taifa la Kenya anaweza pendelea kuwa mkazi katika kaunti ya Kakamega.
Kwa nini?
Na ni manake kuanzia na magavana na wale MCS wote baada ya kupigwa kura katika kaunti ya Kakamega, unapata wengi hata katika MCS ni chama cha ODM. Magavana wote tangu tupate the new constitution wote kutoka chama cha ODM. Hawezi fanikisha huduma bora, manake unaambiwa kwamba kabla ufanye chochote, pesa zikiingia za kushughulikia kaunti, baba anataka agawie kitu fulani, baba lazima agawiwe kitu fulani. Asipogawiwa hakuna huduma itaendelea kule chini kwa ground. Na wale wakishagawia baba pia wao wanataka wajigawie wenyewe, wale MCS wa kila ward pia wanataka wajigawie wenyewe. Ni lini vijana watafaidika kutokana na ugatuzi? Ugatuzi umeanguka sababu nyani aliondolewa msituni baada ya taifa la Kenya kupata uhuru, lakini ule msitu haukutoka katika huyu nyani. Na sisi kama National Transformation Party tunanuia ya kwamba tuleta uadilifu katika uongozi and under the Pan-Africanism agenda, katika umoja wa Kiafrika tutasimama na zile semi za Bwana Julius Kambarage Nyerere, zile semi za Bwana Frantz Fanon aliandika kitabu Towards the African Revolution.
Naam.
Tutasimama na semi za Bwana Thomas Sankara, tutasimama na semi za viongozi ambao walinuia kuwa na Afrika ya umoja kwa njia ambayo kwamba ni ya kihalali.
Naam.
Semi zile walipokuwa nazo zile haijakiwa na wakaja kuwa na African Union ambayo ni mbwa ambaye hana jino, toothless dog. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tutarekebisha hayo yote kwa ajili ya uongozi bora, na kama chama cha National Transformation Party tutahakikisha si vijana peke yao, wananchi wote kwa jumla watapata kujua yale ambayo tunayo katika moyo wetu na ni vipi tutaleta kwa ground. Na hata kama tutazidi na ugatuzi, huo ni ugatuzi ambao kwa maisha ya kesho watoto wetu na wajukuu wetu wataweza kutamani kile ambacho wenzao walianzisha kwa wakati fulani.
Naam, Victor Orwa, sijui kama kaunti yako inafanya kazi jinsi inavyotakikana.
Asante sana. Kwanza ningependa tuelewane ndio nikujibu. Tuanze na utangulizi. Ni nini maana ya ugatuzi?
Kifalsafa, kikatiba na kisheria. Ugatuzi ni ugavi wa mamlaka ya utawala wa kisiasa na rasilimali katika vitengo viwili au zaidi vya serikali. Mwanzo. Pili, lazima pia tujue tangu tupate katiba mpya tumekuwa na mafanikio na tumekuwa na changamoto. Basi wacha nikueleze kwa katiba. Ukisoma katiba katika